Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni mwingine tena tunaenda kuelekezana hapa jinsi ya kuweza kumaini hii airdrop ya AVIVE token. Airdrop ya AVIVE token kama unavyoona hapa, nipo kwenye application ya AVIVE ambayo hii ni kwa ajili ya kumaini. Sasa ili kuweza kuipata hii application unatakiwa uende chini ya link ya video description hapo kwenye hiyo title. Baada ya hiyo title utabofya hiyo neno lililoandikwa more. Baada ya hapo utaona kuna maelezo, utaona kuna linki ambayo inakuonyesha jinsi ya linki hiyo imeandikwa bofya hapa kujiunga na AVIVE airdrop. Kwa hiyo ukibofya hiyo linki itakuleta kwenye platform yao, kwenye website yao ambayo wewe sasa pale utakapokuwa kwenye website yao utatakiwa ufungue akaunti yako ya AVIVE kwa kutumia email yako, alafu utapata OTP kodi kwenye email yako. Manake ukishafungua pale kwa kutumia email yako watakwambia get OTP. Kwa hiyo utabofya lile neno get, ile kodi itatumwa kwenye email yako, utaenda kwenye email yako utaikopi, utakuja utapaste pale. Baada ya hapo uta click lile neno, ile button iliyoandikwa pale kwamba create. Kwa hiyo login utabofya hiyo neno hapo. Kwa hiyo ukishabofya hiyo neno hapo, manake ukiingia kwenye hii platform yao ya hapa, ndo nipo kwenye dashboard kama unavyoona. Sasa kuna kazi, kuna task ambazo wewe ukishaingia hapa utakuja sehemu hii, kuna vitu ambavyo utabidi kuclaim kwa mara ya kwanza. Kwanza hapa watakwambia claim BTC bed ambayo utaiona hapa. Nitakuonyesha hapa, nataka niwaonyeshe, nachukua point hapo. Hapa utakuja kubofya hiyo neno hapo, hii BTC reward, uta click hapo, kuna button itakuwa active. Kwa hiyo utaibofya, ukishaibofya utaona BTC zako zinakaa pale juu, umeona? Alafu baada ya hapo sasa, ili kuweza kuclaim referral reward lazima unatakiwa ualike watu watatu kupitia linki yako ndio utaweza kuclaim. Baada ya hapo, kazi nyingine za kufanya ni kuja kufollow Twitter reward. Maanake utakuja hapa utafollow Twitter reward, maanake utakuja kubofya kwanza neno hili H follow, maanake hapo kuna akaunti mbili. Kwa hiyo ukibofya hii ya kwanza ambayo unaiona hapa itakupeleka sehemu hii hapa. Maana kuna wengine hawawezi kufanya hii kuclaim hii, kujua kuclaim mpaka wapewe maelekezo kama hivi. Kwa hiyo utakuja kubofya hapo, ukishabofya hapo, ukibofya hapo itafunguka namna hii. Kwa hiyo ikishafunguka hapo, wewe utakachotakiwa kuweka hapo username ya Twitter account yako. Kwenye account ya Twitter watu nakuwa tuna username. Kama mimi username yangu ni hiyo @hliwola. Kwa hiyo baada ya hapo utaambiwa neno confirm, hapo itatokea button ya kuconfirm, utaconfirm. Baada ya kuconfirm watakwambia successfully confirmed, maanake account yako itakuwa connected, ile ya Twitter itakuwa wameconnect. Baada ya hapo utakuja kwenye X AVIVE app, utabofya hapo. Baada ya hapo utaenda itakupeleka kwenye Twitter account yao ambayo wewe sasa utatakiwa kuwa follow. Kwa hiyo maana yake utabofya hilo neno following. Baada ya hapo basi utarudi kuja tena kwenye hii sehemu ya pili. Utarudi hapa kwenye sehemu ya pili hii hapo, maanake umebofya hiyo ya kwanza, utapata power hizo 10,000, power 10,000 hizo, umeona. Alafu utakuja hapa tena utabofya hilo hapo neno, umeona, utaweza kupata power nyingine elfu 10 kama vile utakavyo, kama ulivyofanya mwanzo. Ukibofya hapo itakupeleka sehemu ile ile ambayo ya mwanzo. Pia utaenda kufollow account yao. Umeona, utaweka hapo username yako. Kwa mfano kama mimi hapa, ngoja tufanye ya, mimi tayari nishafanya, kwa hiyo inatokea hivyo tayari. Umeona, niliweka username, Twitter username yangu, nikabofya neno confirm, account ikawa connected, nikaja hapa nikafanyaje, nikawafollow hawa jamaa. Baada sasa ya kufanya hivyo, unachotakiwa kufanya ni nini? Kinachofuata ni utakuja sehemu hii hapa airdrop yako ya mwanzo watakuandikia hapa muda, maeneo haya hapa. Hii ukibofya hiki kialama hapa, ukikibofya hiki kialama iko kama cha kimshale, manake hii inasogea kuja kwa chini hapa. Hii ukibofya hiki kidude, umeona hii inashuka kwa chini, ikishuka kwa chini na kuwa hapo. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa dashboard yako. Sasa hapa manake utaona zinasoma kule juu AVIVE balance, utaona inasoma 0, na hapa BTC tayari ulisha claim, ndio hiyo inasoma. Sasa hizi ndo solar power yako za kuweza kumine ambazo umepewa hizo kama elfu ngapi, kama 200,000. Alafu hapa kuna team power, manake utakapokuwa umewaalika watu watakupa power pia ya kuweza kumine, ambayo sasa airdrop zinakuwa zinakuja kila baada ya muda. Kwa mfano airdrop nyingine itakuja hapa, unaona wanaonyesha muda wa airdrop kuwa inadondoshwa hapa saa 4, manake kuna airdrop itadondoshwa ya AVIVE hiyo hiyo. Kwa hiyo itabidi hii button utakuja kuona iko active, kwa hiyo utabofya claim but uta claim, utaona AVIVE token yako zinaongezeka pale kwenye dashboard, kwenye pale walikuandika juu kwenye AVIVE pale utaona zinaongezeka. Na hapa amekwambia free airdrop will be suspended if over 24 RD of reward are unclaimed. Maana yake sasa wewe utabidi uwe unakuja kuclaim kila baada ya muda ambao watakuwa wamekuwekea. Kwa mfano kama mimi mida ya saa 4 natakiwa nije ni claim airdrop nyingine. Umeona? Maana yake wataidondosha hapo airdrop nyingine kila baada ya saa 4. Na hii AVIVE token pia una uwezo wa baadaye watakuletea KYC, KYC ya kwanza na KYC ya pili watakuletea. Kwa hiyo wakishakuletea itabidi ufanye KYC zao, na pia utakuja kuconnect na OKX wallet, watakuelezea wenyewe jinsi itakavyokuwa, watatoa maelezo. Kwa hiyo ndo kwanza umejianza, basi cha kwanza unachotakiwa kufanya ndo hicho nilichokielekeza hapa. Uwe una claim kila baada ya muda na zinatakiwa zisizidi 25. Maana utakuwa unaingia huku unaangalia, je, muda ule nilioandikiwa wa kuclaim upo, unakuja una claim, utaona zinaongezeka pale tokeni zako. Na ukitaka kuboost power yako ya kuweza kumaini au kuboost power ya kumaini, basi unatakiwa uwaalike watu. Umeona, utawaalika watu kwa kubofya neno boost, utakuja kubofya ile neno boost, umeona, utawaalika watu. Na pia vile vile unaweza ukajiunga kwenye Telegram group lao ambalo hizi ni Telegram link, hii ni Telegram link na hii pia ni Telegram link. Unaweza ukajiunga kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Sasa ukibofya hili neno boost, maanake watakupeleka hapa. Hapa ndipo utakapoona referral link lako ya kuweza kuwaalika watu kutengeneza timu yako, na hii ndio invitation code yako. Kwa utakapokuwa unajisajili, basi utatumia invitation code hiyo hapo na link utakayobofya hiyo hapo, zote nitaziweka chini ya video description. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kumine. Hizi ni airdrop kama unavyoona wenyewe wameandika airdrop. Kwa hiyo ni airdrop ambayo una uwezo wa kupata pesa. Nimeona kuna baadhi ya watu kwenye group walikuwa wanashangilia wamepewa mgao Wa Avive token ambayo wanaweza kwenda kuiuza. Umeona wanatoa 10%. Hii Avive token itakuja kuwa listed kwenye OKX exchange. Kwa hiyo itakuja kuwa listed huko. Kwa sasa hivi wanatoa airdrop kama unavyoona, na airdrop ni pesa za bure. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kumaini. Sasa hapa nyingine umeona kuna hii ya airdrop, kuna timu hapo, atakuonyesha timu yako, hizi button za chini. Kama mimi hakuna mtu yoyote aliyejiunga mpaka hivi sasa. Umeona join time pending status, kuna mtu kama kajiunga lakini bado hajafanya kazi. Umeona, alafu kuna hiyo hapo tools, wind magic, hizi vingine sijui vitu gani, lakini hivyo instruction for magic store, hapo kuna maelezo yao, alafu kuna event. Umeona Avive KYC phase 2. Umeona Avive will be listed on OK. Haya ndo maelezo yao kuhusiana na Avive, itakuwa listed kwenye exchange ya OKY, OKX. Umeona. Kwa hiyo hivi ndio maelezo yao, na hapa mimi manake ni kuhusiana na details zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni details ambazo wanakuwa wanatoa kuhusiana na hii airdrop kwenye application yao. Kwa hiyo kama umependa hii video basi usisahau kusubscribe na kulike na pia vile vile kujoin katika Telegram channel yangu, linki iko chini ya video description, na pia kuna namba yangu ya simu hapo, basi unaweza ukanipigia simu kwa kuniuliza swali kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, masuala ya holding, masuala ya airdrop na mambo mengine mengi kuhusiana na online. Asanteni sana kwa kunisikiliza.